Ujumla wake. Yeye ameeleza kwa level yake kwa maana ya hospitali za kanda, hospitali za rufaa na hata huko TAMISEMI nako kuna vifaa vingi ambavyo vimeongezeka. Lakini kuongezeka kwa vifaa ni hatua moja. Hatua nyingine ni matumizi sahihi ya vifaa husika. Na hatua ya tatu ni matengenezo ya vifaa husika kama vikipata itilafu. Tumeshuhudia katika maeneo mengi leo hata x-ray ikiharibika inachukua wiki, wiki mbili, wiki tatu mpaka matengenezo yafanyike. Wananchi wanakosa huduma. Hii pia ni changamoto kubwa sana. Hasa hizi juhudi za Mheshimiwa Rais alizoziweka kununua hivi vifaa havitaweza kuzaa matunda kama haya mambo hayataweza kwenda sambamba. Tumenunua vifaa, tunahitaji wataalamu wa kuhakikisha vifaa vinatumika, sio CT scan, sio x-ray na vyote ambavyo mmevitaja. Lakini pia pale ambapo kinaharibika kitengenezwe kwa wakati ule ule ili kuhakikisha mwananchi anaenda, mgonjwa anaenda kupata huduma, basi asianze tena kuambiwa oh, x-ray haifanyi kazi, njoo wiki ijayo, njoo mwezi ujao, au nenda hospitali nyingine, nenda mkoa mwingine akapate huduma hiyo. Tutakuwa hatujawasaidia Watanzania, lakini atakuwa pia tutaona namna gani ya kuhakikisha kwamba mgonjwa anapata huduma kwa wakati. Jambo lingine, Mheshimiwa Spika, pamoja na kuongezeka kwa vituo vya kutolea huduma hapa nchini kama Mheshimiwa Waziri alivyoongelea hapa, kuongeza vituo kwa maana ya majengo ni jambo moja, upatikanaji wa madawa ni jambo lingine, lakini upatikanaji wa watumishi wa kutosha kuhakikisha huduma inatolewa ndilo la msingi. Mwananchi ukimwambia umeongeza vituo vya kutolea huduma 1000, 2000 hakuelewi. Kama akienda pale anakuta hakuna daktari, hakuna nesi, hakuna sijui cha kupima damu, hakuna vitu vyote ambavyo vinatakiwa, itakuwa haina maana kabisa. Kwa hiyo ni lazima Mheshimiwa Spika, haya mambo yaende sambamba. Yaani wakati mwingine tujenge vituo kulingana na idadi ya kuhakikisha tunapata watumishi, kituo kinakuwa full equipped kwa vitu vyote, kwa maana ya vifaa, watumishi kwa maana ya watumishi wataalamu na wasiokuwa wataalamu, na vyote ambavyo vinahitajika kukifanya kweli iwe kama ni hospitali kweli kweli, iwe ni hospitali ambayo imekamilika. Lingine, Mheshimiwa Spika,